Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Januari 16, 2024, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa 5, ACT kumuona Bashe kilio cha wakulima nchini. ACT kumuona Bashe kilio cha wakulima nchini. Lakini miaka 60 ya mapinduzi, Majaliwa aguswa na maboresho ya sekta za elimu na afya. Chama tawala DRC chashinda viti vya ubunge. Chama tawala DRC chashinda viti vya ubunge. Lakini anamsubiri katibu mkuu Dr. Nchimbi CCM. Upinzani wampa orodha mambo manne nyumbani, wataja kilichombeba. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Chadema CCM tuko tayari mdahalo, lakini au ni Chadema wasema CCM tuko tayari mdahalo, lakini operation nyingine kuondoa omba omba ya jada. Operation nyingine kuondoa omba omba ya jada. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kuna michezo, gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema rekodi ya striker Mgambia Simba hizi hapa. Rekodi ya striker Mgambia Simba hizi hapa. Mwenyewe ahidi mabao sasa mtihani kwa Benchikha. Lakini Moloko apisha striker Yanga. Moloko apisha striker Yanga. Twenzetu Ivory Coast KVIP waondoka. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi lenyewe linaanza na habari inayosema Othmani adai CCM haijawahi kushinda uchaguzi Zanzibar. Huyo ni Othmani adai CCM haijawahi kushinda uchaguzi Zanzibar. Maeneo hatari kwa kipindupindu Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini Tanzania na Kenya katika vita vipya KQ marufuku. Tanzania na Kenya katika vita mpya KQ marufuku. Uteuzi wa kimkakati. Dr. Nchimbi Rasim akalia kiti cha Chongolo. Ni turufu uchaguzi wa serikali za mitaa. Rais wa bunge madiwani makada CCM wadau wachambua uwezo wa matarajio. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Chadema yakubali mdahalo na Makonda kwa masharti matano. Lakini mgogoro ubia watishia kukwamisha miradi ya Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti bora kabisa linaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema ZSSF WCF waahidi kushirikiana masuala ya fidia kwa wafanyakazi. Lakini Tanzania yazuia ndege za Kenya Airways kutua Dar es Salaam. Tanzania yazuia ndege za Kenya kutua Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Nchimbi avaa viatu vya Chongolo. Nchimbi avaa viatu vya Chongolo. Chama cha ridhia Nchimbi kuwa katibu mkuu mpya. Makada wapya watano mwenyekiti kwa kuendelea kusuka safu ya ushindi 2025. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inayosema mwanga mweupe dira ya taifa maendeleo 2050. Mwanga mweupe dira ya taifa 2050. Na sasa tuangazie kurasa za nyuma za gazeti la Mwanahabari kuna michezo. Moloko avunja ukimya. Mastaa waliopigwa panga Simba kupeta ligi kuu. Mastaa waliopigwa panga Simba kupeta ligi kuu. Lakini 25 waitwa Serengeti Girls. Wachezaji 25 waitwa Serengeti Girls. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na tukiangazia gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na yenye kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema afisa mifugo watakiwa kuwatembelea wafugaji. Afisa mifugo wanatakiwa kuwatembelea wafugaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini waziri mkuu aongoza kikao cha kwanza maandalizi ya dira ya taifa na maendeleo. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Meli kubwa ya watalii kutia nanga Dar es Salaam. Ni majira ya asubuhi ikiwa na watalii zaidi ya 2200. Inajulikana kwa jina la Norwegian Dawn inayosimamiwa na Norwegian Cruise Line. Lakini Nchimbi amaliza kitendawili nani katibu mkuu CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na kwenye michezo gazeti Tanzania Yetu linaandika Liverpool kumuuza kipa Kilha. Lakini Man United kuteka nyara uhamisho wa Gursal. Lakini Benzema hatima yake Al Ittihad haijulikani.
Huyu ni Benzema, hatima yake ya Al Ittihad haijulikani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, upate nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele, na yenyewe inaandika Nchimbi mrithi katibu mkuu CCM achukua nafasi ya Daniel Chongolo aliyejiuzulu. Chama cha Mapinduzi chazidi kusuka safu yake kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Wanachama wapya wampa kongole mwenyekiti ndugu Samia Suluhu kwa uleta majembe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Samia kurudisha tabasamu kwa wafanyakazi. Samia kurudisha tabasamu kwa wafanyakazi. Meli kubwa yenye watalii 2200 kutia nanga bandari ya Dar es Salaam. Majaliwa aongoza kikao cha kwanza maandalizi ya dira ya taifa ya maendeleo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini Yanga ya achana na winga Jezui Moloko. Yanga ya achana na winga Jezui Moloko. Mabinti 25 waitwa Serengeti Girls kuivaa Zambia kombe la dunia. Simba yasajili striker Mgambia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo inaanza na habari inayosema ubalozi waanika fursa kwa Watanzania, vigogo wasifu uteuzi wa Dr. Nchimbi. Maparachichi yakamatwa, serikali yapongezwa. Tanzania sitisha ndege za KQ kutua Dar es Salaam. Serikali tunaadhibu tunadhibiti mfumuko wa bei za vyakula. Au ni serikali wasema tunadhibiti mfumuko wa bei za vyakula. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini 175 jela maisha Arusha kwa kubaka na kulawiti. Watu 175 jela maisha Arusha kwa kubaka na kulawiti. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna michezo, tukiangazia gazeti la Habari Leo, inaanza na habari inayosema Yanga ya chana na Morocco, Simba msajili mshambuliaji wa Gambia. Shime Aita 25 Serengeti kufuzu kombe la dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie sasa gazeti lako la Tanzania Leo, na yenyewe linaandika Targu wayangukia serikali itatue kero zao, watoa pongezi kwa Dr. Samia. Lakini yatimetimia Nchimbi mrithi wa Chongolo, Tanzania yazuia ndege zote Kenya kutua Dar. Chadema wakwepa mdahalo na Makonda. Mabasi ya Kilimanjaro yaruhusiwa kusafirisha abiria. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania Leo. Na tuangazie kwenye michezo, gazeti Tanzania Leo linaandika Senegal yaanza kwa kishindo AFCON. Lakini mtukazi Simba ya nasa striker mabao Baleke au Fili thank you. Lakini kuna habari inayosema Morocco ampisha Okra Magic Yanga. Baleke ampisha Okra Magic Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Na sasa tuangazie gazeti lako la Majira kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema ACT Ruvuma kufikisha kilio cha wakulima kwa Bashe, serikali kutoa ushirikiano kwa wafanyabiashara. Lakini Nchimbi amaliza kitendawili CCM. Chalamila hana taarifa na mdahalo na maandamano ya Chadema. Huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hana taarifa na maandamano ya Chadema. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini 103 wahukumiwa kwa kubaka 2023 Arusha. CCM yaridhishwa na utekelezaji wa ilani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, Dr. Ndumbaro atinga San Pedro kuipa support Stars, azungumza na Puma kuwekeza nchini. Senegal yaanza kwa kishindo AFCON 2024. Lakini 25 Serengeti kuivaa Zambia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo, na ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.